Semaji, hatimaye kikosi kimewasili hapa jijini Tanga mara baada ya kuonekana mara mwisho kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama mkoani Tanga jioni hii. Tumeianza safari majira ya mchana kutoka Morogoro na jioni hii ama usiku huu tumeingia salama salmin hapa mkoani Tanga. Leo asubuhi kabla ya kuondoka mkoani Morogoro tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya recovery, na baada hapo safari ikaanza ya kuja Tanga na hatimaye tumefika Tanga salama. Tumekuja Tanga kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, na mchezo wetu utakuwa ni siku ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2024 majira kuanzia saa 12 jioni siku ya Jumamosi katika uwanja wa Mkwakwani hapa mkoani Tanga. Sisi kama Simba Sports Club tumejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo huo. Tunafahamu hatakuwa na matokeo mazuri katika mchezo uliopita, lakini mapungufu na makosa yote yanafanyiwa kazi na yapo ambayo yamefanyiwa kazi kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchezo mzuri dhidi ya Coast na hatimaye tunavuna alama tatu.
Katika wachezaji ambao wamefika hapa hajaonekana Henock Inonga Baka, taarifa zake zikoje?
Inonga Baka aliumia katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison na Inonga hatujasafiri naye kuja Morogoro, kuja Tanga, na badala yake yeye amerejea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanyiwa vipimo zaidi. Ameumia katika eneo la mguu kiasi kwamba hawezi kutembea mpaka msaada wa magongo. Kwa hiyo anakwenda kufanyiwa kipimo cha MRI ili kubaini ni maumivu kiasi gani ameyapata, na baada hapo uanze utaratibu wa kufanyiwa matibabu kwa haraka ili aweze kurejea katika majukumu yake. Kwa hiyo safari ya kutoka Tanga, kutoka Morogoro kuja Tanga haijamhusu kwa sababu anatakiwa kwenda kufanya matibabu zaidi. Baada ya kufanyiwa vipimo vya MRI na vipimo vingine, hapo tutawaambia wana Simba juu ya maendeleo mazima ya Henock Inonga Baka.
Mara ya mwisho tunacheza hapa Tanga, tuliondoka kwa furaha kwa kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. Tumerejea tena Tanga, ingawa sasa hivi tunacheza michuano mingine dhidi ya Coast ambao hivi karibuni wameonekana kufanya vizuri.
Mara mwisho katika ardhi hii ya Tanga, wanasimba tuliibuka na ushindi na ubingwa wa ngao ya jamii, na ilikuwa ni furaha shangwe kwa wanasimba wote wa Tanga na wanasimba kwa ujumla eneo mbalimbali. Tumerejea tena Tanga kuja kuitafuta furaha ile katika uwanja Mkwakwani, lakini hii ni tofauti kidogo. Hii ni ligi kuu dhidi ya Coastal Union ambaye ameimarika sana kwa siku za hivi karibuni. Tumeangalia baadhi ya mechi za Coast, tunamuona amekuwa ni mpinzani mgumu kweli kweli. Ameanza ligi vibaya, lakini kwa siku za hivi karibuni badiliko ameyafanya kwenye benchi lao la ufundi na baadhi ya wachezaji kuongezeka na wale waliokuwepo kuongeza ubora wao. Coast imekuwa moja kati ya na timu hiyo kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kucheza Mkwakwani tukiwa tukifahamu ya kwamba tunakwenda kukutana na upinzani mgumu hasa hasa. Tunakwenda kucheza moja kati ya mechi bora na mechi ngumu kweli kweli. Lakini sisi kama Simba tumejiandaa kwenda kuvuna matatu. Wapo wengi ambao tayari wamekuwa na ile ari ya kukata tamaa kulingana na matokeo ambayo tumeyapata mechi iliyopita, lakini sisi tunawaambia kwamba yale yameshapita, hayana athari yoyote kuelekea katika mchezo wetu. Tujipange na tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu mbele ya wagosi wa kaya Coastal Union.
Tuzungumze na baadhi ya mashabiki wetu, pengine kuna wale wanaonekana kama roho zao zimeshaanza kuingia unyonge, lakini kuna wale wengine kama wanapima niende nikaangalie mechi nisiende, wengine ambao wanatoka mbali ya Dar es Salaam kuja hapa, wengine wanatoka mbali ya Tanga kuja hapa. Hebu tuzungumze nao.
Mimi niwaambie wana Simba, tuache unyonge. Kupoteza mechi ya mpira wa miguu ni sehemu ya mpira wa miguu wenyewe. Kwa hiyo tumepoteza, inauma, lazima tukiri hivyo, lakini bado tupo katika mipango na malengo yetu. Wengine tayari wameshajiondoa kwamba ligi ndo basi tena, hapa hatuwezi kuchukua ubingwa. Bado michezo 14. Kinachopaswa ni kuhakikisha Tunashinda michezo yote 14, na michezo hiyo 14 tutashinda kwa kila wanasimba kupambana na sio kukata tamaa. Nafasi bado ipo, nipende kuwathibitisha hivyo wanasimba, na ili nafasi kuwa ipo, lazima wanasimba tupambane. Tumepoteza dhidi ya Tanzania Prison, tunakubali tumepoteza, ni ubora wa mpinzani wetu, lakini haiondoi ukubwa wetu na ubora wetu. Na kama haitoshi, Simba tunasema kwamba vita bado mbichi. Kwa sasa tunamwangalia zaidi Coastal Union. Itakuwa mbaya kama tutapoteza mara mbili mtawalia. Sasa ili kuepusha kupotea mara mbili mtawalia, maana ni lazima tuachane na yale ya Prison na badala yake tuwekeze nguvu, akili na maarifa kwa kuona kwamba tunapata vipi matokeo katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Na mwanasimba haupaswi kukata tamaa, kwa sababu kuanguka si kuteleza si kuanguka. Tumeteleza, bahati mbaya, tunaendelea na mapambano. Na Simba bado ni imara na Simba bado ni bora kweli kweli. Kwa hiyo yule ambaye amekata tamaa, mimi nimwambie tu kwamba hii vita bado mbichi, na tukiruhusu nafsi ya kukata tamaa, maana yake tunajitengenezea mazingira mabaya zaidi katika mechi ambazo ziko mbele yetu. Tuna mechi nyingi, tuna mechi muhimu. Lazima kusimama imara ili ukipigania Simba huko mbele yetu, na lazima tuanze kusimama imara hivyo na wagosi wa kaya Coastal Union. Tarehe 9 tuhakikishe Coast anafia Mkwakwani, mnyama anaondoka na alama 3.
Shukrani sana Semaji.
Asante.